Bwana Chiefgodlove aka tajiri mdogo mwenye pesa nyingi, bwana ameweza kujitolea kumsaidia huyu Ibraah kupitia kesi yake ile aliyoiandika pale kuhusiana na yeye kutoka kwenye mkataba ule wa Kondegang ama Konde Music Worldwide. Aliandika pale kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu Ibraah alisema kuwa anataka kutoka maeneo ya pale Kondegang, lakini kwenye kutoka bana akaambiwa na Harmonize ama aka Chitoholi Boy, wengine wanamuita Konde Boy aka mzee wa Nyash, mzee Konde mwenyewe akamwambia aweze kutoa bilioni 1 ili aweze kupewa akaunti zake zote, iwe Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, akaunti zake zote ili aweze kupewa. Basi akaambiwa anahitajika aweze kulipa faini ya bilioni 1. Hapa Harmonize napo ameenda sana, sababu hata yeye Wasafi aliweza kutozwa milioni 600, akalalamika hii pesa ni nyingi sana, lakini sasa hivi anataka kumtoza ama kumkata dogo wa watu bilioni 1 ili aweze kutoka pale kwenye label ile ya Konde Music Worldwide. Mtazamaji, label zingine unafaa kuzingatia mkataba unasemaje wakati unaingia, usijiingilie tu kwa kukurupukwa kwa sababu lebo mikataba huwa imeandika pale ukitoka utanipa hichi, ukimaliza mkataba kama unataka kutoka utanipa hichi. Sasa sijui hii lebo yao iliweka mkataba kinamna gani. Huyu Ibraah anazidi kulalamika. Sasa alipoandika pale akasema mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1 kitanzania ili niweze kutoka kwenye lebo yake. Sasa na mimi sijawahi pata pesa hata nusu hizo katika huu mziki wangu ambao nimefanyia hapa kwake kwenye lebo yake, sijawahi kupata hata nusu ya bilioni. Sasa bilioni 1 sasa hivi mzee Harmonize anatarajia mimi nitoe wapi? Sasa kupitia hivi mtazamaji, changamoto hizi akaweza kuweka namba yake pale ya simu, akaandika account namba yake ya benki, chochote mlicho nacho muweze kumchangia na yeye atajaliza ifike bilioni 1 aweze kumpatia Harmonize ili apewe vitu vyake vyote. Sasa Chiefgodlove kama kawaida mtoto mdogo mwenye pesa nyingi akaweza kukutana na posti hii ya huyu Ibraah akilalamika asaidiwe ili aweze kufika bilioni 1 ailipe kwa Harmonize. Kama kawaida Chiefgodlove ni mtu fulani hivi wa kusaidia. Kama unakumbuka vitendo vyake, aliweza kusaidia mayatima kuwapeleka supermarket, wakakula kila kitu, akaenda kuwanunulia wamama mpunga akawaganyiza kila mmoja kigunia, akaenda kuwajazia bodaboda mafuta bure. Sasa Chiefgodlove kwenye kusaidia huwa anampongeza mkono. Anapenda sana na roho ya huruma, anaweza akasaidia huyu Chiefgodlove. Sasa alipoona ile posti ya Ibraah kulalamika, akaamua kumsaidia kwa kumwambia kwamba bwana, mimi niko tayari kukulipia kila kitu kwenye hiyo pesa iliyotajwa hapo na Harmonize, naweza nikailipa mimi, hata usiwe na shida mdogo wangu. Sasa kwenye kuilipa sasa sijui kama wataekeana tena mkataba, lakini sidhani hapa, sababu Ibraah tayari ameshatoka kwa mkataba, afu tena jiingize kwa mkataba mwingine, itakuwa ni kama kuruka mkojo kukanyaga mavi. Sasa Chiefgodlove na moyo wake mzuri huyu jamaa akaamua ataweza kumsaidia Ibraah ili aweze kutoka kwenye mtego huo. Na ni kwa nini anataka kutoka hapa Kondegang, ama kutakuwa kuna unyanyasaji hapa? Na hizi tetesi zimezuka tu baada ya Ibraah kusikia Kajala anataka kurudi mjengoni pale kwa Harmonize. Kwani Kajala ana nini? Ana kitu gani na huyu Ibraah? Tutakuja kujua huku mbeleni. Zidi kufuatilia matukio yetu ya Umbea Media TV, zidi kusubscribe, zidi kulike na zidi kushare kwa marafiki zako na ndugu ambao pia wao wangependa kuzipata habari kama hizi zinazotokana na ulimwengu huu na pia zinazotrend hapa Bongo. Tuendelee na story yetu ya huyu Ibraah. Asa Chiefgodlove ameahidi ataweza kumlipia pesa zote hizo. Yeye asichangiwe hata shilingi, yeye ataweza kuilipa bilioni 1 tu ataweza kumpatia, sababu Chiefgodlove ni tajiri, ni tajiri kama pale kwake anamiliki gari zaidi ya 5, alafu yupo na gari inayogharimu bilioni 1.
Sasa hawezi kosa bilioni 1 ya kumpatia Ibraah. Chiefgodlove mtazamaji ana gari fulani inajulikana kama vile Maybach. Gari hiyo wamewahi kupeleka wakina Vin Diesel kwenye ile movie ya Fast and Furious 8. Ipaka ipate kuitazama Fast and Furious 8 tutaona gari fulani Maybach kama ile ile ya huyu tajiri Chiefgodlove ile ambayo anaipeleka. Kwa hiyo ni kumaanisha Chiefgodlove ni mtu ambaye ana hela pia, na pia kiachana na hela, Chiefgodlove ni mtu ambaye ana moyo fulani wa kusaidia watu. Nimekuelezea matukio yake yote aliyoyafanya ya kusaidia watu hapo. Kwa hiyo ni kumaanisha Ibraah sasa hivi anakwenda kusaidiwa. Sasa anapotoka Kondegang itakuwa inabakia haina msanii hata mmoja. Na sijui, na mtazamaji nikueleze tu, kumiliki lebo mtazamaji sio rahisi. Ukiona Diamond Platnumz anamiliki wasanii pale zaidi ya watatu mpaka wanakuja kufanikiwa, wanatoka wanaanza kuanzisha lebo zao, basi ujue Diamond Platnumz anapambana sana, na sasa hivi inahitaji uweze kumpa maua yake kama akiwa hai, sababu ona walioanzisha lebo akina Rayvanny, Marioo, Harmonize, sasa hivi wasanii wao yani kuwasikia ni vigumu. Mwanzo ukianzia Rayvanny msanii wake hata alitoroka. Huyu ambaye anajulikana kama vile Macvoice aliweza kukimbia. Sababu za kukimbia hazijajulikana tu, lakini aliweza kutoroka na vitu vyake akaviacha hapo hapo next level. Na sasa pia ukiangalia msanii mwingine wa Marioo ambaye yuko kwenye lebo ya Bad Nation anajulikana kama vile Stans, aliweza kuimba naye nyimbo moja ikaweza kuhit, baada ya siku hatujawahi msikia tena. Sijui kama anaimba ama haimbi. Anaye hit ni Marioo peke yake, lakini huyu kijana wake basi hahit. Ndio maana nimekwambia kuanzisha lebo mtazamaji, alafu imiliki vizuri wasanii wa hit kuanzia mmoja, wawili hadi wao watatu, wanne, watano, sio mchezo hapo. Inahitaji uwe na kibunda cha kutosha cha kufanyia promotion za nyimbo za vijana wako ili waweze kutoboa na mashow uweze kuwatafutia mashow mengi. Sasa sijui ni kwa nini lebo za hawa wadogo zangu zinayumba namna kama hivi. Mtazamaji, zidi kundondoshea comment hapo, unaambie unahisi ni kwa nini lebo hii ya Marioo na lebo hii ya Harmonize na lebo ya Rayvanny zinayumba kama hivi, mbona haziko imara kama hii lebo ya WCB? Bwana Umbea Media TV apate kundondoshea comment yako hapo, unaambie ni kwa nini lebo hizi bwana zinayumba na wasanii hadi wanataka kuondoka.